Wahi kuwa na mwanaume
Sijawahi kuwa na mwanaume. Sikuwa na mwanaume.
na watoto?
Mtoto mimi nilizaga moja tu. Hapo ilikuja tu kugundulika tu kwa maana nilipoenda kupekuliwa kwa polisi. Kama hata hivi sikupekuliwa polisi, wasingekuja kunigundua mapema kama mimi ni mwanamke. Nakumbuka.
Jina lake halisi anaitwa Pili Hussein, lakini kwa miaka 16 iliyopita alikuwa akifahamika kwa jina la Uncle Hussein, na hii ni baada ya kujifanya kuwa yeye ni mwanaume wakati akiwa anafanya shughuli zake za uchimbaji wa madini katika migodi mbalimbali ambayo inapatikana huku Mirerani. Sababu ambayo ilimfanya jiita mwanaume ni kutokana na jinsi ambavyo shughuli za uchimbaji wa madini zilikuwa haziruhusiwi kwa mwanamke kufanya shughuli hizo, jambo ambalo lilimfanya yeye kuweza kuchukua muda mrefu kufanya shughuli hizi. Jambo ambalo lilifanya Uncle Hussein kugundulika kwamba yeye sio mwanaume ni baada ya kukamatwa wakiwa sehemu, wakiwa inaelezwa kwamba watu hao kuna watu ambao walikuwa nao, alafu ikapelekea kunywa pombe, alafu wengine wakasema kwamba wamebakwa, na walipofika kwenye kituo cha polisi walifanyiwa ukaguzi, ndipo hapo Pili Hussein aligundulika kwamba yeye alikuwa akijifanya mwanaume, kumbe yeye alikuwa na jinsia ya kike. Sasa leo hii tumempata kwenye exclusive interview ya Ayo TV pamoja na MillardAyo.com, na hivi sasa ana mgodi wake ambao yeye anauhudumia hapa tulipo kwenye eneo hili la Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama kabisa, unaendeleaje?
Si jambo.
Kwanza hongera sana, tumekukuta leo ofisini kwako kabisa, tumekutembelea hapa.
Asante, na mimi nashukuru sana kukutana na nyie.
Siku nyingi kidogo tumekuwa tukikutafuta kama miezi mitatu hivi, tukawa kidogo nakuwa busy busy.
Nilikuwa tu tunapishana tu na shughuli za kawaida. Ndio maana tukapishana tukaweza kuonana. Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha na vijana wangu.
Sawa. Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa, ningependa kufahamu jina lako halisi, unaitwa nani mama, na una umri gani?
Mimi kwa jina langu naitwa Pili Hussein. Lakini kwa jina langu kabisa natambulika naitwa Mjomba Hussein. Na kutokana na kazi yangu jinsi ilikuwa ngumu, jinsi nilikuwa naifanya. Kwa hivyo ndio maana hilo jina likaendelea Pili nani Mjomba Hussein. Mpaka leo watu ukinitafuta ukisema Pili hauwezi kunipata. Lakini ukisema Mjomba Hussein hata mtoto mdogo ananipata.
Na unafurahia kabisa kuitwa Mjomba Hussein?
Nafurahia kwa maana jina nimeshalizoea, nafurahia kwa sababu ndio ilikuwa ni kazi yangu. Kwa hivyo jina langu ndio nikisema Pili ningefanyaje, kwa sababu mwanamke alikuwa haruhusiwi kuingia porini. Kwa hivyo na mimi nikajituma kwa hilo. Na kipindi kabisa kitu kilionituma mimi nifanye hivyo. Sikuenda darasani, babangu alikataa kunisomesha. Nikaa ni mchunga ng'ombe. Sasa nifanyaje na mimi niwe kama binadamu kama watoto wengine au kina mama wengine. Kwa hivyo ndio maana mimi nikajituma kuja maporini. Mwanzo kabisa mimi nilikuwa nimetoka Moshi, nilikuwa naishi na shangazi yangu. Nilichukuliwa na shangazi yangu mdogo sana. Nikaenda kukaa na shangazi yangu Moshi. Moshi mjini. Nimekaa kule Moshi mjini mpaka nimekua, nikaanza maisha yangu. Lakini yaani kuja kabisa huku Mererani kwamba nilitoroka. Nikaenda Arusha. Kufika Arusha nilikuwa namfuata babangu mdogo. Alikuwa anaitwa Mzee Haji. Leo ni babangu mdogo ni marehemu. Alikuwa anafanya kazi Nshomilling. Nilikuwa nafanya kazi mimi nani baba alikuwa anafanya kazi Nshomilling. Nikamwambia mimi naomba mtaji wa nini? Nikamwambia tu ukinipa unga ngano nitakuwa nauza. Nitakuwa nauza tu mitaani alafu nilipopewa ule unga ngano nilikuwa nimepewa mifuko miwili. Babangu akaniambiaje, nenda upeleke nyumbani. Alafu kesho nitatafuta mingine. Nikifika minne Tanga hawana unga, utaenda Tanga. Nikamwambia. Nilipopewa ule unga nikakutana na Violet Stand. Violet ametoka Moshi anakuja kumbe Mererani. Akaniambia Pili, huko unafanyaje? Naambia naona unafanya. Sasa mimi naenda Mererani bwana. Wameniuzi nyumbani kuna dadangu huko anakaa Mererani. Nikamwambia haya. Twende. Pale pale tukamuuzia baba moja unga, tukapata nauli yetu na Violet. Tukaondoka. Gari wakati ule ilikuwa inaitwa Kajoi. Ilikuwa ni basi moja tu inakuja huko Mererani. Moja. Inaondoka saa 9 mchana. Tumetembea tunauliza jamani Mbuguni ni wapi? Mbuguni ni wapi? Mbuguni ni hakuna mtu yote anajua. Tulipofika Mbuguni madukani tukaambiwa hivi, ni watoto teremkeni. Mnaenda wapi? Mbuguni. Mbuguni ndio hapa. Ah, Violet akasema, sio Mbuguni, Mererani. Akaambiwa ingieni kwenye gari bado hamjafika. Basi tukaingia kwenye gari.
Hao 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 mpaka Cairo. Kufika Cairo ilikuwa mwezi wa 4, mvua inanyesha sana, mafuriko, magari pale hayafiki, watu wakateremka. Tukaambia nyie mnaenda wapi? Tukasema tunaenda Mererani. Kwa nani? Violet akasema tunaenda kwa Msonjo. Ambaye Msonjo nani shemeji? Akaambia yule pale. Mbona nyie ameacha kwenye gari? Ameondoka. Mkimbilia tukaondoka, maji yote wanabongo maji paka hapo, tukavuka tukaenda. Tukamfuata tu yule baba nyuma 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 mpaka tukafika pale. Wakati anaingia tukaingia. Violet sasa kidogo akaona dada zake, mwenzangu akaja akakimbiliwa, akakumbatiana na ndugu zake, wakakumbatiana. Tukaingia, ndio hapo nikaa nakaa pale kwa kina Violet. Violet amekaa mwezi mmoja tu akaondoka. Sasa mimi narudi bwana. Mimi siwezi huku, narudi kabisa, hata kama nilifanya nyumbani narudi. Hapana, nauli akaondoka. Ndio mimi chanzo sasa cha kuja huku porini. Na mimi nikakutana na kijana mmoja anaitwa Mpanda wa kwetu kijijini. Ndio tukaanza sasa na Mpanda.
Ilikuwaje na ulinunua nini na nini?
Mimi nikwambia hivi, nilipoambiwa kule hakuna mwanamke anaruhusiwa kukanyaga kule, unaweza uawe. Na ni kweli wanawake walikuwa wananyongwa sana. Mimi nilienda nikalima kibarua, nikwambia Makiba. Nikapata pesa. Nilipopata pesa, kuna soko kama leo Jumamosi inaitwa Shabarai. Nilienda kule. Ndio nikaenda kununua suruali. Mitumba iko mingi, nikanunua suruali zangu kama mbili na t-shirt mbili. Basi. Niliponunua nimekuja nikaja nyumbani. Unaona uzi sikuweza kupata. Kwa maana yani ilikuwa yani mimi yani pale kwa pale mahali nilifikia nishaondoka. Unaona unaenda kutoboa miba mirefu, najua miba. Natengeneza kama sindano. Unachukua katani. Nilishona nguo zangu nimetia viraka, nakwambia kila siku nimetia viraka. Viraka kabisa. Nikaweka suruali viraka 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 viraka. Ndio chanzo cha kuja mimi porini nikawa ni mwanaume sasa. Na nimenyoa nywele yangu upara, tena nimenyolewa na wembe na Masai. Puru.
Ni mwanzo kabisa ilikuwaje?
Haikuwa kitu chochote kwa sababu nilipoingia porini hakuna mtu yote alinitambua kama mimi ni nani. Kwa hivyo sasa hakuna mtu alikuwa anaweza kunitambua. Hata wewe mwenyewe ungenikuta usingenitambua. Kwa hivyo nilikuwa ni mwembamba, vimaziwa sina, alafu navaa kiboshoro. Baadaye kabisa nikazoea, nikawa navaa nguo kama hizi za Kimasai, kama hizi. Nimevaa koti langu na simu yangu kiunoni. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa ananitambua kama mimi kweli ni mwanamke. Hata wewe ungejua, hata usinge. Kwanza mazoea nilikuwa sina na watu.
Mgodi wako wa kwanza kabisa kuzama na kuanza sasa kuwa na tabia kama za kiume ilikuwaje mpaka watu wakakuzoea sasa kabisa?
Mimi nilikuwa nafanya kazi na wanaume wote. Sio sema labda nilikuwa nafanya kazi peke yangu zaidi. Nilikuwa nafanya na wanaume kama wako 60, 70, tuko kwenye migodi. Mgodi mimi nilianza kule. Kule kwa mzungu, siku hizo wanaita kwa mzungu. Ndio huko tulianza migodi ya kuchimba kabisa. Ndio kabisa nilianza kabisa migodi yangu kabisa. Napiga nyundo mwenyewe, nachoronga mwenyewe. Kwa hivyo nilianza migodi ya kule, sio hapa. Nikaenda bloku.
Ulizunguka kama migodi mingapi?
Mimi kabisa ya kwangu. Mimi kabisa migodi yangu ni 6.
6. Na kipindi hicho ulikuwa na umri gani ulipoanza kabisa?
Nilikuwa na miaka kama 28 au 30.
Na wakati unaingia vipi kuhusiana na familia yako, kwa maana ya kwamba walijua uko wapi?
Familia yangu hakujua mahali niko. Hawakuelewa kabisa mahali niko. Hawakuelewa mimi mahali niko. Mimi wamekuja kujua kama mimi niko maporini, nishapata mawe 89 mwezi wa 8. 89 mwezi wa 8, nilipopata mawe mwezi wa 9 ndio nikaondoka kwenda nyumbani.
Okay, wewe umesema kwamba ulikuwa unachimba madini kwenye migodi mbalimbali. Fedha yako ya kwanza kabisa ya kuipata kubwa ya mawe ilikuwa kama kiasi gani?
Sasa kuitaja pesa ni ngumu kwa serikali. Pesa mimi nimepata kusema kweli. Nimepata. Kwanza nilipopata pesa, nilipofika nyumbani, kwanza mzazi wangu alichanganyikiwa. Babangu alikuwa bado yuko hai. Kwanza alichanganyikiwa kwa sababu huyu mtoto kwanza nilipofika mimi nilikuwa nimefika Singida mjini nikakodisha wanteni. Babangu alienda akachukua maji kwenye kipeyo. Akaja akanimwagia mimi, akanimwagia miguuni.
Kwa nini? Haya ni mambo ya mila.
Yani ile kimila wakisema mtu kipotea, watu labda walikufikiriaga vingine. Kwa hivyo huwezi kuingia kwenye boma kama hujamwagiwa nikamwagiwa maji.
Ingia nikamsalimia babangu, nikataka kumkumbatia baba kana anaamua kunikwepa. Kwa maana sasa nimevaa huyu mama amevaa nguo, huyu mtoto wangu kweli, mimi nimevaa nguo za Kimasai. Alafu amevaa liboshuru. Huyu kweli ni yeye na. Kwa hivyo hapo pia ikashtua watu.
Ilikuwa kama kiasi gani? Yaani ulioipata kabisa? Najua ni kipindi cha nyuma na ilikuwa kama kiasi gani?
Pesa nilipata nyingi ya kutosha jamani.
Kama milioni 100,
Kwenye 80 hivi.
milioni 80 kwa kipindi hicho. Ilikuwa nyingi sana.
Sana.
Na baada sasa ya kuchimba sehemu mbalimbali huko ulikosema, baadaye ukaja ukaondoka, ukarudi nyumbani, ilikuwaje sasa mpaka ukaja ukagundulika kwamba Pili sio mwanaume kama ambavyo alivyokuwa anafanya, bali ni mwanamke?
Na pale niliendelea tu kuzama kwa sababu tulipohamishwa kule. Tulipohamishwa kule tukarudi sasa, tukawa sasa tunaanza kutafuta sasa sehemu ya kuchimba huko.
Na kipindi hicho ni bosi ndo alikuajiri au mlikuwa mnafanya kazi tu
Mimi sijaajiriwaga na mtu tangu nimeanza kazi zangu. Sijaajiriwaga hata siku moja na mtu. Nikija hata wakati labda nazama kwenye mashimo, labda sijaanza kupata mashimo yangu, nikija naomba kazi kama jinsi mwanaume unakuja kuomba kwangu.
na hawakushtuki kabisa?
Jamani, hawajanishtukia hapana. Bahati nzuri nilipoanza kuja kuchimba, nimeanza bismillah, nikaanza na huyu kakaangu hapo. Nilikuwa kakaangu mwingine na mwingine na mwingine, nikawaleta, ndio tukaanza hapa.
Ilikuwaje ukagundulika kwamba Pili sio mwanaume bali ni mwanamke?
Walikuja tu kugundua, sasa walikuja tu kugundua. Sasa nimkwambia hivi, walikuja kugundua wakati nimekamatwa nikapelekwa ndani. Ndio mwaka huu sasa wakagundua kwamba mimi ni mwana. Lakini hata hivyo serikali haikunitoa kuzama migodini. Yaani mgodini kabisa mimi nilikuja kusimamishwa, mama mmoja alikuwa anaitwa Tatu. Alikuja Tatu alipokuja kuzama akafa, ndio hapo ikawa serikali inasema wanawake waruhusiwi kufanyaje? Kuzama. Lakini mimi kaa nazama. Mimi kaa nazama tu. Unaelewa, mimi kaa nazama. Lakini sasa mimi kuzama kwangu, nimezama sana, nimetoboa hapa mpaka nimetoa mawe. Sasa nilipoona wa vijana wamekuwa wa kwangu, ibidi niwalete. Ibidi mimi nianze kukaa hapa juu sasa. Ibidi mjomba kaa yuko, anasimamia kazi huko chini, anaangalia mawe wakati anapanda. Kwa hivyo mimi niliacha, nimeachia hapa hapa.
Kwa sababu ulisema kwamba kuna sehemu mlikuwa mnakunywa mkakamatwa watu, baadaye wakasema kwamba kuna watu walibakwa, baadaye ndo mkapelekwa polisi, ukafanyika ukaguzi, ndo ikaonekana kwamba wewe sio mwanaume. Hebu tufafanulie ile tukio lilivyokuwa.
Ile tukio nikwambia hivi, watu walikuwa wanakunywa. Mimi kweli pombe nilikuwa sinywagi. Mimi pombe tukikaa na wewe, tunakaa nanunua pombe, tunakunywa, tunafanya. Lakini pombe sinywi. Naelewa, pombe sinywi. Mimi marafiki zangu kweli kwa ni wanaume. Yaani maisha yangu kwa kwangu wote nilikuwa na wanaume. Kwa hiyo sasa ndio hapo ilikuja tu kugundulika tu, kwa maana nilipoenda kupekuliwa kwa polisi. Kama hata hivi sikupekuliwa polisi, wasingekuja kunigundua mapema kama mimi ni mwanamke. Nimekwambia hata hivyo waliponigundua, Wizara ya Madini wakati ule ilikuwa izingatii kabisa. Unaelewa? Ilikuwa izingatii kabisa. Yaani nimekuja kuzingatia labda tuseme labda kwenye El Nino zaidi ndio nikawa mimi nazuia na nimeanza kuzuia kuzama wakati niko hapa hapa mgodini kwangu. Nishaukata mgodi wangu nafanya kazi na niko na watu wangu na watoto.
Kwa kipindi hicho cha miaka 16 wakati ukiwa unajifanya kwamba wewe ni mwanaume, hukuwahi kupata mtoto kwa kipindi hicho au huwahi kuwa na mwanaume
Sijawahi kuwa na mwanaume. Sikuwa na mwanaume.
na watoto?
Mtoto mimi nilizaga moja tu zamani. Sasa wakati uhusiano wangu nikaja nikatoroka nikaondokaga nikaenda Moshi kwa shangazi. Lakini kwa nimeshaachaga kijana wangu mkubwa tu. Lakini na watu hawakunitambua kama nina mtoto.
Na kipindi hicho ulikuwa na umri gani? Kwa maana inaonekana ulikuwa mdogo mdogo kabisa.
Nakumbuka sasa jamani, miaka ati wewe.
Sawa. Leo tumekutembelea hapa na tumeona mazingira yako ya mgodi, shughuli zinaendelea. Hapo uliingia mwaka gani?
Mtoto mwaka gani hapa tuliingia?
Au kumbuki?
Ngoja mzee nikumbushe basi.
Nimemkuta huyu mama yuko hapa.
Mimi nimeingia 95 hapa. Jina langu ni Nelson Kitundu Mkumbo.
Ambaye ni nani kwa dada?
Kwa dada ni huyu ni dada yangu.
Wewe umeingia hapa mwaka 93 na ulipofika 95 na ulipofika ulikuta tayari dada yako ameanza.
95 ameanzisha huu mgodi.
Kwa alikuwa ameanza muda mrefu.
Alikuwa ameanza muda mrefu. Na dada nimemkuta hapa akiwa ni dada haswa, dada yangu huyu. Huyu ndio maana alionekana mwanaume. Yaani hata wewe ukimwangalia akipita hivi huwezi kusema kwamba huyu ni wa kike. Huyu mama alikuwa yani ni shupavu hasa, alafu alikuwa havai nguo za kike. Alikuwa anavaa nguo za kiume, na kipindi hiyo nguo za kike, nguo mtu akivaa nguo ya kiume haonekani kwamba ni wa kike.
Hapo mzee una muda gani kwenye huu mgodi?
We piga mahesabu kwenye 95 mpaka sasa hivi.
Kama 28 hivi.
Ndio niko hapa sasa.
Miaka 28.
Na bado niko naye, naendelea naye.
Mama, wazo la kuanzisha mgodi lilitoka wapi na labda fedha kwa kipindi hicho ulitoa wapi?
Mimi nimekwambia hivi, mimi wazo la kwangu mpaka likunitoa nyumbani kwangu, nilikuwa nawaza familia yangu, baba yangu alikuwa mkoloni sana. Mimi amesomesha watu wengine, wenzangu watapata kazi, watakuwa na maendeleo mazuri. Je, mimi nitayapataje? Na sikuweza kusoma, nitapataje maendeleo yangu? Kwa hivyo ndo hapo nilitoka mimi kuja kutafuta huku. Yaani nimekuja tu kutafuta siku. Kwanza mimi nilipokuja Mererani sikujua kama watu wanachimba mawe. Nikwambia hivi ni akili tu imenijia kwa kufuata watu. Kwa hivyo nilikuwa sielewi kama kuna mawe, kuna nini. Kwa hivyo mawe nimeyakuta hapa hapa.
Kwa hiyo ukachukua eneo ukaanza uchimbaji.
Nikaanza uchimbaji.
Tumeona umejitahidi.
Na wakati ule ilikuwa sio tu unakata kwanza taitu. Kama wakati ule kunaita taitu, sasa hivi tuna leseni. Wakati ule ulikuwa unapata kinani chako unaendelea kuchimba.
Na hongera sana. Tumeona kuna uwekezaji mkubwa kabisa umeufanya hapa, kuna mashine. Umeajiri watu wangapi hapa?
Hapa nilikuwa ninaye watu 70 na vijana wanapungua. Ukichelewa kupata mawe sana vijana wanapungua pungua wanaenda migodi mingine, lakini kwa wastani hapa nilikuwa ninao vijana, zamani nilikuwa ninao vijana mpaka 100 na. Hapa ilikuwa ni kiwanda hasa. Hapa kulikuwa kuna msikiti, kulikuwa kila kitu. TANESCO wakati ule imeleta shoti hapa. Mashine zilijaa hapa, zote ziliungua moto. Hatujalipwa na serikali, hatujalipwa na nini. Kwa hivyo hapa ilikuwa ni manyumba yako ya wafanyakazi, hapo kila kitu hapa.
Eneo lako lina ukubwa gani? Lote ambalo unamiliki.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Kwa hiyo hapa hivi tu ni sehemu ya uchimbaji, lakini kuna eneo lingine kubwa kabisa kwa nyuma.
Huko kwa jirani yangu, kwa mlango wa nyuma kule ni kwa jirani. Na huku pia ni kwa jirani.
Lakini hili ndio eneo lako.
Eneo langu.
Uwekezaji wote unaweza ukakumbuka labda kama ni kiasi gani hivi?
Wekezaji? Si mwekezaji si hela nyingi sana si. Hela nyingi zinakuwa
Unafika kama 200.
na zaidi.
Zaidi ya milioni 200. Uwekezaji mzima. Kuanzia kwenye mashine, nyenzo za ufanyaji kazi huko chini, kwa ajili pamoja na kila kitu.
Kila kitu.
Okay. Neno lako ni lipi sasa kwa serikali au watu ambao wanaweza kuona hii video, labda unatamani siku moja kwenda mbali zaidi ya hapa?
Mimi kwa serikali nimeongea mpaka nikachoka, kwa sababu kwanza uelewe hivi, hata watafanyaje hawezi kupata mwanamke wa kwanza kuzama. Hata mkifanyaje hamwezi kutokea msichana yoyote au mtoto yoyote, labda sijui aanze kujifunza kwa sasa hivi. Na sasa hivi sasa wanachimba kwa kisasa, sielewi atakaye kuja kutokea. Serikali pia kila siku nawaambiaga nyinyi waandishi wa habari, serikali pia iniangalie. Mniangalie pia kwa serikali, je, huyu mama mtamfanyaje? Baadaye watakuja baadaye waje waseme, ah, kuna mtu alikuwepo, kuna mtu alikuwepo. Je, ni vipi hata nyinyi mnatangaza? Mimi ni mwanamke wa kwanza, hata mtafanya mwanamke wa kwanza duniani, mwanamke wa kwanza kuzama. Nilikuwa nazama mita 16 au 600 kwenda chini bila na kamba, naenda na kamba na kanyaga na kamba. Hakuna mtu atakuja kutokea. Je, serikali nataka niangalie.
Na wekezaji, niletee wekezaji, nipate wekezaji.
Watu wanakupataje labda kwa simu? Mtu ameona hii video labda yuko nje ya nchi popote, akasema huyu mama kuna kitu ambacho amekifanya na anahitaji kushikwa mkono.
Natakiwa wewe mwenyewe hapa tuko mimi na wewe, namba zangu nawapa huko, unaitangaza namba yangu.
Anasema namba yake ya simu ni 0687 17 34 48. Narudia 0687 17 34 48. Namba yake nyingine ya mtandao mwingine ni 0 767 00 77 75. Hii ndo namba nyingine ya Pili Hussein. Kwa yeyote ambaye ataona hii video na atatamani kuwasiliana naye, hiyo ndo namba yake.
Neno langu mimi la kumalizia, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru Mungu kwa kutembelewa na nyie. Kwanza nawashukuru sana sana, nawashukuru. Nawashukuru, muendelee. Nilikuwa ninaomba pia, nilikuwa nataka nitoe kitabu changu, siwe cha history, cha Pili Hussein, kisomwe na dunia nzima. Sasa sielewi nitampata nani wa kunitengenezea kitabu changu.
Hayo ni mambo ambayo Pili Hussein amezungumza, kwa sababu hichi ni chombo cha habari na ndani na nje ya nchi. Nafikiri kuna watu wataona hii video na watatamani kukushika mkono. Tukiwa tunamalizia, wewe ni mwanamke ambaye umepambana na unamiliki mgodi na ulianzia mwanzo ukiwa unafanya kama mwanaume. Tunaona kwa sasa rais aliyopo ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke. Nafikiri anaweza kaona hii video na akatamani kusikia kwamba labda wewe unatamani kuona akikushika mkono kwenye kitu gani.
Anishike mkono, yani kwa uchimbaji, kama mimi ni mwanamke mchimbaji anishike mkono. Alafu pia akumbuke hivi, labda kama yeye hawezi kukumbuka, kama ni 2015 alinikabidhi tunzo la mwanamke mchimbaji, wakati bado wa nani, makamu wa rais kwenye ukumbi wa Nyerere. 2015 mwezi wa 7 alinipa tunzo Samia. Niko hapo nyumbani. Hata tukienda sasa hivi tutaenda kuliangalia. Sielewi kama bado ananikumbuka au ni vipi. Maana Yesu alikuwa ni
Lakini bado unamkumbusha pia.
mimi namkumbusha pia kama alinipa tunzo la mwanamke mchimbaji.
Hayo ni mahojiano maalum ambayo AyoTV pamoja na MillardAyo.com imefanya na Pili Hussein, ambapo kwa kipindi cha nyuma alikuwa akifahamika kwa jina la Uncle Hussein, na hii ni baada ya kuingia kwenye migodi ya ambayo inapatikana huku Mirerani. Na kwa kipindi hicho anaeleza kwamba haikuwa rahisi kwa mwanamke kufanya shughuli hizo, hivyo aliamua kubadilika na kufanya kama mwanaume ili aweze kupata hizo fursa. Na ameongea mambo mengi na amesema anatamani aweze kushikwa mkono kwa sababu anatamani kuweza kuandika kitabu ambacho kinahusiana na maisha yake pamoja na mambo mengi. Nafikiri hizo namba ambazo tumeweka hapo ambazo ni za Pili, unaweza kuwasiliana naye ili kuweza kumshika mkono au kuongea naye jambo lolote. Kwa hiyo nafikiri hayo na mengine mengi utazungumza naye. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, kuanzia pale kwenye Twitter, Facebook, Instagram pamoja na kwenye Facebook kwa jina moja la Millard Ayo. Lakini usisahau pia mimi kunifollow pale kwenye Instagram, tumia godtz_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea updates pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Karibu kaa na sisi kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, alafu bonyeza kialama cha kengele pale kwenye subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Asante sana mama. Tutakuja tena wakati mwingine.
Haya, asante.